Heshima kabisa na kwa unyenyekevu mkubwa, Watanzania wenzangu, na wasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mnaweza kuwa mnajiuliza kwa nini huyu bwana mkubwa alikuwa haonekani, lakini ukiwa kimya pia ni jibu tosha na ni majibu tosha kuhusiana na mwenendo wa nchi yetu. Sisi ni wanaharakati ambao tunaisupport serikali, na wako wanaharakati ambao wao wanaipinga serikali. Kwa hiyo wote tuna haki ya msingi kwa mujibu wa katiba yetu. Wanaoipinga serikali na wenyewe wanasikilizwa, na sisi tunaisupport serikali na sisi tunasikilizwa. Sasa hapa ukiona kuna mambo yamekuja, mambo mabaya yana mushkeli, mambo ambayo yanaleta tension katika taifa letu, sisi wanaharakati ambao tunaipongeza serikali na tunaisupport serikali, lazima pia tuzungumze kama ambavyo wanaharakati wengine wamezungumza. Hapa naomba nimnukuu rais wetu alichokisema baada ya tukio baya kabisa la kutekwa kwa yule mwanachama nguli wa Chadema. Anasema hapa, namnukuu, nimeagiza vyombo vya uchunguzi kuniletea taarifa ya kina kuhusu tukio hili baya kabisa na mengine ya namna hii haraka. Nchi yetu ni ya kidemokrasia na kila raia ana haki ya kuishi. Serikali inayoongoza haivumilii vitendo vya kikatili vya namna hii. Hii ni kauli ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, aliyoitoa baada ya tukio hili baya sana. Mimi kama Mtanzania ninaungana na familia ya Ali Mohamed Kibao katika maombolezo haya, lakini pia naungana na Watanzania wote, naungana na Mheshimiwa Rais wetu kwa kauli hii nzuri kabisa yenye kutia matumaini kwa wananchi wake, lakini pia niungane na familia ya Chadema kuhusiana na hili tukio. Kwa hiyo mimi ninachowaomba Watanzania wenzangu, ndugu zangu, tuwe wavumilivu. Uvumilivu ndio ambao unatutofautisha sisi na nchi nyingine na mataifa mengine. Na kunapotokea na mkanganyiko, cha kwanza lazima tutulize akili zetu, tutafakari, tujadiliane, lakini bila kunyosheana vidole, kwa sababu ni matukio ambayo kila Mtanzania na kila mwananchi anakuwa hapendezwi nayo. Sasa tusitumie nafasi hii ya matatizo na matukio kama haya kuanza kutafutana kwa chuki, kuanza kubaguana kwa ukabila, kusemana kwa nia ya kulipizana visasi, kuleta machafuko, jambo ambalo ni baya ambalo linaweza baadaye tukaja kulijutia. Sasa najua wanaopotelewa na ndugu zao wana uchungu mkubwa sana, kama ambavyo Watanzania na hata Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ana uchungu mkubwa sana. Kwa hiyo mimi ninachowaomba ndugu zangu, kwa sababu Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Tanzania ameshatoa kauli, na waomba kwa mara nyingine tena vyama vya upinzani, wananchi wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi kama chama tawala, tuvumiliane wakati tunasubiri majibu ya ripoti itakayokwenda kwa Mheshimiwa Rais wetu. Hakuna sababu ya kunyoshana vidole, hakuna sababu ya kutukanana, hakuna sababu ya ukashifiana, hakuna sababu ya kutanguliza udini na ukanda mbele kwa sababu ya matukio kama haya. Tukio la Mzee Kibao, mtu wa kwanza kulitangaza alikuwa ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hakuna mtu mwingine aliyolirusha hilo tukio. Mtu wa kwanza kulitangaza alikuwa ni yeye, katibu mkuu wa Chadema. Na kwenye uchunguzi mimi nashauri, kama mimi nashauri, moja ya watu ambao wanatakiwa waisaidie jeshi la polisi ni katibu mkuu wa Chadema, kwa sababu yeye ndiye alikuwa kwanza kutoa taarifa na kuzisambaza. Nani aliyempa taarifa kwamba huyo jamaa kuna watu wanamteka? Huyo aliyetoa taarifa kwa katibu wa Chadema naye anaweza akasaidia vyombo vyetu. Nashauri hiyo taarifa ya kwamba kila kitu kwamba mzee Kibao kaisha fariki, ameuawa, Huyo naye anaweza akasaidia. Unajua uchunguzi si kwa sababu ya serikali tu. Unaangalia huyu nani kaanza kutoa taarifa hii. Kwenye basi mle kulikuwa na nani? Aliyewasiliana na Mnyika akiwa kwenye basi ni nani? Ni nani? Sasa hayo ni mambo ya msingi sana ya kuzingatia. Kwa sababu wewe ni katibu wa chama, wewe ndio umeanza kutoa hiyo taarifa. Tusaidie, aliyekupa taarifa akiwa kwenye basi lile ni nani? Hicho ndio kitu cha msingi sana. Kwa hiyo katibu wa Chadema atasaidia pia kujua na kujulisha wananchi kwamba mimi nilipewa taarifa kutoka kwenye basi kwamba mwanachama wetu ndugu Ali Mohamed Kibao ametekwa. Huyu aliyempa taarifa Mnyika huyu. Ndio tunashauri kwa nia njema. Na mimi nasema hapa si kwa nia mbaya, maana sasa mtaanza kunitukana na kunidhalilisha. Hapana, ni kwa nia njema kwamba huyo aliyetoa taarifa akiwa kwenye basi kumwambia katibu mkuu wa Chadema kwamba mzee Ali Mohamed Kibao katekwa, na huyo mtu huyo atafutwe huyo, na Mnyika anaweza kusaidia kwamba ni mtu fulani na nini na nini na nini. Kwa hiyo msije kuwa mnalaumu tu serikali, hata nyinyi vyama vya upinzani mko uchi. Kitu ambacho kinanisikitisha mimi Watanzania wenzangu, wakati wa awamu ya 5 kuna matukio yalitokea, kuna vitu vinaniumiza kichwa. Kuna matukio yalitokea kama haya na akalaumiwa sana Mheshimiwa Rais. Sisi tulikuwa tunamkingia kifua sana. Na ni kweli, na si kwamba alikuwa anayajua hayo. Hata awamu ya 6 Mheshimiwa Rais Samia hana kosa lolote. Na unapokwenda unamjaji na kumtupia lawama yeye, unamkosea tu heshima, sababu yeye amekasimu. Haiwezekani ukipigana ngumi na mkeo unasema ni Rais Samia, mkitukanana wewe na mke wako ni Rais Samia. Hapana, lazima tulinde hadhi yake na heshima yake kama rais wa nchi. Yaani najua mimi nawaambia haya, najua mtanitukana tu, lakini mtukaneni, nimeshazoea, tukaneni tu. Lazima tulinde hadhi ya urais. Sio kwamba kila mtu anaweza kuongea ongea tu namtukana rais. Ni nafuatilia rafiki yangu mmoja huko Chadema, siwezi kumtaja jina. Yeye kila akiamka asubuhi anamtukana tu rais, anamtukana tu rais, anamtukana tu rais, na yupo tu, wala hamna mtu anayemjali. Yaani mimi nikipita kwenye page yake yeye ni kutukana tu. Yeye akiamka asubuhi ni kumtukana tu rais, ni kumtukana tu rais, ni kumtukana tu rais. Yaani hanaga issue nyingine yeye. Kwenye page yake iwe Facebook, iwe Twitter, iwe Instagram, yeye ni kumtukana rais tu. Lakini ninachoshukuru ni kwamba hakuna anayemjali. Maana inavyoonekana anatafuta akamatwe. Watu wamemdis, wamemwacha, anatukana na hamna anayemjali. Na mimi nashauri aendelee kuwa hivyo hivyo. Wewe mtu wewe tukana, sasa hivi anaanza kuchoka. Kwa hiyo wakati mwingine wanaweza kuwa wanasema kila kunapotokea jambo baya eti ni rais, kumbe rais hata hahusiki. Kuna wahuni tu wametoka huko labda na mambo yao, wanakuja kufanya tukio baya katika nchi kwa ajili ya kumdhalilisha rais. Kumbuka kuna watu wanaweza wakafanya tukio kwa ajili ya kumdhalilisha kiongozi mkuu wa nchi kwa maslahi yao wenyewe, na yawezekana kukawa hata na vikundi kwa kushirikiana na watu wengine kwamba tukifanya hili jambo, hili tukio, rais ataonekana mbaya, wananchi watamchukia rais. Kwa hiyo inawezekana pia kuna matukio yanatengenezwa kwa ajili ya kumdhalilisha rais tu na kumtengenezea chuki kwa wananchi, kwa sababu dunia hivi vitu vipo. Mimi nimejifunza sana kidogo kwenye hizi tawala. Yaani kuna tukio linaweza likatengenezwa mlengo akiwa ni kumchafua rais na kumdhalilisha rais. Na sijui kwa nini watu hawaamini. Kwa nini mnaamini jambazi anakuja anampiga mtu risasi? Jambazi anachukua hela benki? Kwa nini hamwamini kwamba kuna kikundi kinaweza kikatoka huko kikafanya tukio kwa ajili ya kumchafua rais?
Wide me slimming a lot of.